Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa, na lengo ni kujuzana yale yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora kwa taaluma na ilmu, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, ukimwona pembeni yangu nipo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unabaini moja kwa moja kwamba leo unakwenda kunufaika na mazuri kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, tunapiga kwanza salam kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tukajue leo kutakuwa na nini na vipi tunaweza kunufaika kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salam na tuweze kujua leo kuna nini. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajab inaendelea kufanya maajab katika ardhi ya Mwanza.
Naam. Naam.
Wapo baadhi ya watu ambao waliipata pipi ya maajab na sasa maajab yanaendelea.
Naam.
Kuna mtu alichukua pipi ile akaiweka katika maji akarashi katika nyumba yake.
Naam.
Subhanallah, kuna hawa masahir wachawi walikwenda pale kwa lengo la kufanya michezo.
Naam.
Alhamdulillah, watatu wamepatikana wakiwa katika maeneo hayo na wakishindwa pawa ya kuweza kuondoka katika maeneo hayo.
Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Pipi ya maajabu ni hatari kwa wachawi na mashaitani biidhnillahi lkarim.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida, pipi ya maajabu inaendeleza maajabu siku hadi siku. Kwa wewe ambaye hujapata fursa ya kuipata pipi ya maajabu, bado nawe hujachelewa, una nafasi ya kuweza kuipata pipi ya maajabu, nawe ukashuhudie maajabu yale ambayo wenzetu wakiyashuhudia kwa namna mbalimbali katika masala ya maradhi, mitihani, hali zimekuwa ngumu, wewe umekuwa hueleweki, hakuna loloshika likaendelea, basi tunakwambia Mulabbas al-Ajib, pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Na kama ilivyo ada na kawaida, tunaelekea sasa kuangalia, na leo kipindi chetu kama ilivyo kawaida kinaendelea katika mfumo, kwa nini mashehe wamekuwa wakidharaulika, wamekuwa hawaheshimiki tena wala hawaogopwi, na hii imesababishwa na watu kuacha ilmu ambazo zilikuwa na tija na matokeo ya haraka mno, na hiyo yote mara nyingi tu watu wamekuwa ni wavivu na badala yake kufanya ili hii ilmu haifai na majina mabaya mabaya kwa kuto kukaa tayari kwa ajili ya kupata maalumati hayo. Lakini tumeona vipindi vilivyopita tukaona kwamba kuna Jumapili na masaa yake, namna gani mtu anaweza kafanya jambo lake likaenda katika hali iliyokuwa bora, na tukaona pia baadhi ya masiku, tukaona na mfano namna gani Yusuf na Sharifa vipi wanaweza kuungana na ndoa ikawa, tukaona vizuri kabisa. Sasa leo mimi nitakuwa na swali nitapeleka kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwamba tumeona katika vipindi vilivyopita jinsi tunavyoweza kukutanisha watu wawili na wakafikia katika malengo waliyoyakusudia.
Sahih, sahih, sahih,
Sasa swali langu ni kwamba mashehe leo tumekuwa wepesi sana na tumekuwa tunadharaulika.
sahih.
Vipi tunaweza tukafanya kutumia ilmu tukaweza kuwatia adabu wale ambao wamezoea kukejeli mashehe yani wanawafanyia mambo mabaya na bado wanaendelea kukejeli, na wapo tu na shekhe ukaenda kufanya hakuna chopatikana. Je, nini kifanyike kwa taaluma zipi, kwa taratibu gani ili na wao waweze kupata adabu na heshima na kuogopa kwa mashehe kuweze kurejea katika hali za aina kadhaa?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa mashekhe wamekuwa wakidharaulika sana, lakini kadhalika na baadhi ya nyakati wakikejeliwa sana, na hata na baadhi ya watu wasiojua hata kuoga janaba katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam, Allahu akbar. Naam,
Na shekhe anaghadhibika na anasema nitafanya jambo, anakwenda kwa hasira nyumbani kwake, anakaa na vijana wake, wanasoma sana Qur'an, wanasoma sana dua, wakitarajia yule mtu aliyowakejeli na kuwadharau ashike adabu, ndio kwanza yule mtu mambo yanazidi kumnyokea.
naam, Allahu akbar.
Hii ni hatari, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam,
Lakini hiyo ni kwa mashekhe wa sasa na wasiokuwa na taaluma, na hii imetengenezwa maalum kutokana na semina ambayo iliyofanywa na Mayahudi, wakatengeneza kundi likachomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, na kundi lile kazi yake ikawa ni moja tu, kuhakikisha inazipiga vita ilmu ambazo zinazoweza kuwafanya Waislamu wakaheshimika, wakawa ni watu ambao kila mtu anawahofu katika mazingira ya hali za namna hii.
naam, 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 naam,
Kwa hiyo kundi hilo likapewa tenda. Tena cha bahati mbaya kuna wengine ambao hawajui kama, yani wapo katika msimamo huo, lakini hawajui kama kuna tenda iliyopewa na watu fulani ambao waliwatengeneza wao kuwa hivyo walivyo, na wao wanashadidia wasichokijua.
naam,
Shida ndio inakuja hapo. Kwa hiyo huu ni mtihani. Kwa hiyo kundi lile likazipiga vita ilmu.
naam.
Baada ya kuzipiga vita, zikaanza kuzieleza kwa majina mabaya ya kwamba hizo ni shirki, hizo ni kufuru, hizo ni kadha, hizo ni uchawi na mfano wa hayo. Basi watu wengi wakaanza kuziacha zile ilmu bighairi an yaarifu, bila wao wenyewe kujua kama wanaacha dhahabu kwa maneno ambayo hayana mashiko, bali ni taratibu za Kiyahudi katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Basi kweli mashekhe wakaacha.
Naam,
Sasa anawezekana shekhe akatukanwa na mtu yoyote, inawezekana shekhe akadharauliwa na mtu yoyote, na ana nia ya kufanya jambo litakaloonyesha adabu, lakini hakuna uwezekano tena wa kufanya katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa anataka nikueleze mkasa mmoja, alafu kisha tuingie katika darsa letu ambalo nitakuwa najibu swali ambalo umeniuliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam, naam,
Pamewahi kutokea mkasa mzito sana kwa shekhe mmoja hivi ambaye sitaki kumtaja jina, Mwenyezi Mungu amrehemu.
naam. Allahumma
Shekhe huyu siku moja kuna kijana alikwenda kwake kwa shekhe huyu, akamwambia shekhe, mimi nimekuja, lakini katika jambo ambalo nimekuja kueleza, nyinyi mashekhe washirikina, nyinyi mashekhe mnafanya kadha. Akaanza kuelezeleza sifa mbaya. Yule bwana akamwambia, hapana ndugu yangu, sisi ni watu ambao tunafanya mambo yanayokwenda sambamba na ilmu, na hakuna shiriki katika tunachofanya wala hakuna uchawi katika tunachokifanya, bali ni hisabu za kimaalumati tu ndizo ambazo zinazofanywa katika hali za namna hii.
naam, naam,
Kijana yule kwa kuwa tayari kaisha pandikizwa matango pori na yamekaa vizuri kichwani mwake, anaendelea kumshambulia yule shekhe.
naam,
Kanuni ya mashekhe huwa wana subra.
naam,
Akafanya subira sana yule shekhe. Baadaye sasa alipoona zile kejeli zimezidi, matatizo yamezidi, matusi yamezidi, shekhe akamwambia yule kijana, kijana, sasa huku ulipofika panatosha, ebu acha akiba basi, kwa sababu nalo la kuweza kufanya, lakini Ni ile subira tu ndio inaniziwia nisifanye hilo ambalo naweza kulifanya.
Naam.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, natazama malipo ya kusamehe katika matusi unayonitukana ni bora zaidi kuliko kile ambacho ninachoweza kufanya katika maalumati na ilmu nilokuwa nayo.
Fanya. Naam.
Lakini kwa kuwa umeendelea na hautaki kusikia na bado naendelea na matusi yako na kejeli, sasa nataka nikuonyeshe ili uwe mfano kwa watu wengine. Si hata Qur'ani imesema hivyo?
Naam.
Allah anasema, anamwambia Firaun, falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya.
Allahu Akbar.
Allah anasema wewe Firauni, kwa mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya na sasa leo umezama hapa baharini, Mwenyezi Mungu anamwambia tutauacha mwili wako, hautaoza bali utakaushwa mwili wako. Baada ya kukaushwa mwili wako utahifadhiwa katika sehemu maalum, watu watakuwa wanakuja kutazama, ili kwao iwe ni fundisho kwa hawa wanadamu watapouona mwili wako we Firauni ukiwa umekaushwa kwa maalumati yatokayo kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Basi shekhe akamwambia, sasa umefikia wakati na wewe sasa lazima iwe ni fundisho kwa watu wengine kutokana na nidhamu mbovu uliokuwa nayo, hasa kwa mashekhe na watu waliokuzidi maalumati katika hali za aina kadha.
Naam.
Yule kijana akamwambia shekhe, fanya chochote, mimi najua hamna lolote unaweza kufanya kwamba likanipata mimi namsabihi Mwenyezi Mungu, nashinda na udhu masaa yote. Na yule bwana shekhe akamwambia kijana, huo udhu unaoshinda nao siku zote nami pia nashinda nao. Yani hayo ambayo unayoyafanya wewe kwa maana yatakulinda, na mimi ndio ninayafanya hayo hayo, sitoki nje ya hayo unayosema wewe. Lakini ninachokwambia unatafuta matatizo kijana, fanya fanya basi, inshallah. Huwezi kunishurutisha kufanya nifanye muda gani kwa wakati gani. Mimi nina elimu yangu inaniongoza kwamba wapi nifanye kwa utaratibu gani.
Naam.
Basi yule kijana akaondoka hali ya kuwa amemwambia yule shekhe, fanya chochote. Shekhe akamwambia basi inshallah. Shekhe kwa kuwa ni mtu ambaye ana maalumati katika al-awqatul munasaba, nyakati zinazokwenda sambamba na matukio, basi shekhe akaenda kwenye nyakati zile muwafaka, akatengeneza network zake.
Naam. Naam.
Baada ya kutengeneza network vizuri, akadhibiti mawimbi vizuri ambayo tutakuja kuona kwa taratibu. Kisha baada ya hapo akayaruhusu yale mawimbi yaende yakafanye kazi yake. Subhanallah.
Naam.
Yule bwana amelala, ghafla anaamka haoni, yani amekuwa kipofu, haoni tena. Anaamka, jamani, mimi sioni. Watu wakajua maskhara, lakini ndo kweli haoni. Haoni, akawa hivyo katika mazingira kama haya. Siku ya kwanza, siku ya pili, akaona hali hii ni hatari. Akawaambia ndugu zake, jamani, mimi nilikhasmiana na shekhe fulani na nikamwambia maneno kadha kadha. Tukasema subhanallah, basi wewe umekosea sana. Mashekhe wana ilmu, wana taaluma hawa.
Naam.
Sasa twende kwa shekhe. Ndugu zake wakamchukua yule kijana, haoni kwa sasa, ni kipofu kabisa, moja kwa moja mpaka kwa shekhe.
Naam.
Fika pale kwa shekhe, akamwambia shekhe, tumemleta kijana. Ehe, ana tatizo gani? Kijana haoni huyu, leo ni siku ya tatu toka amesibiwa na upofu, na inasemekana wewe na yeye mlizozana kidogo. Kasema mimi bwana, huyu kijana nilimwambia kwamba ilmu zipo, yeye akanambia mimi nashinda na udhu, akanambia mimi nafanya kaza, fanya chochote, nyewe unafanya ushirikina. Nikamwambia Sheikh, sisi hatufanyi ushirikina, mimi pia nashinda na udhu, mimi pia hayo yote unayafanya wewe katika taratibu za kisheria ndiyo ninayoyafanya mimi.
Naam.
Kwa hiyo achana na hizi habari, huyu kijana alibisha, sasa mwacheni kwanza apate joto la jiwe. Kwa hiyo ndugu zake pale wakamuomba sana yule Sheikh, tunakuomba bana, hawa vijana hawana adabu na nini na nini. Sheikh akamwambia basi inshallah hakuna shaka, Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Hizo ni aina tu za mawimbi fulani ambayo yametengenezwa zile ihtizazat wal mawjatul ilmiya, yani mitikisiko lakini na mawimbi ya kiilmu.
Naam.
Nendeni naye ataona tu, hamna tatizo.
Allahu Akbar.
Wakaondoka naye. Shekhe alichokifanya katika ilmu yake, kaenda katika auqatul munasabat, nyakati maalum, basi akadhibiti yale mawimbi, akafanya jambo. Yule kijana amelala, anaamka, anaona.
Kuanzia hapo adabu na heshima ikafata mkondo wake katika hali ya aina kadha. Hapa hakutumiwa shetani, hapa hakutumiwa jini, hapa wala hapakutumiwa uchawi. Ni hisabu za kiilmu tu katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa Mayahudi walipokuwa wakiona matukio kama haya na wakaona kwa namna yoyote wakiachwa Waislamu wakaitawala vizuri ilmu yao, basi bila shaka wasio Waislamu katika dunia watakosa nafasi.
Naam.
Cha msingi kufanya nini? Tutengeneze kundi na timu ya watu, tuizipe ilmu hizo majina machafu machafu, mabaya mabaya, ili watu wazipige vita, waanze kuzikataa ilmu hizo.
Naam.
Basi kwa mazingira kama hayo Waislamu watakuwa wepesi sana, na wasio Waislamu watakuwa na uwezo wa kuwafanya Waislamu chochote na mahala popote kwa mazingira yoyote kwa kiwango chochote wanachojisikia kufanya katika hali za namna hii.
Allahu Akbar.
Basi watu wakachomekwa, ikawa katika mazingira kama haya. Hapo ndipo Waislamu wakapoteza mwelekeo, wakapoteza nguvu zao za asli.
Mwelekeo.
Sasa wamekuwa ni wepesi. Leo baadhi ya mashekhe hata ukimpeleka mtu anaumwa kichwa, kwa maana amfanyie kisomo mtu ile apone, shekhe apone. Kwa sababu gani? Ilmu hizi hazipitwi tena. Ni mtu anayekaa hapa chini, tusome ruqya, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha. Shekhe, sio hivyo kusoma sawa, lakini ndo hivi, huyu mtu anaumwa.
Ndiyo.
Kuna tofauti baina ya kuifanya Qur'ani kuwa tiba na kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an katika khitma, na kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an katika visimamo vya sala.
Naam. Naam.
Ndugu yangu, sasa wewe unasomaje hivyo? Kuna taratibu zake. Sasa wengi wanajua Qur'ani inasomwa vile unavyosoma kwenye swala, ndio shida iko hapo. Sasa huu ni mtihani, wengi wasomeaji wetu wako hivyo. Mmojawapo nikiwa na mimi nilikuwa hivyo baada ya kuingia haya, lakini baadaye hapana, hizi sio taratibu sahihi. Turejee katika nguvu zetu za asli, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tayari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, doktori huyu bwana, yeye baada ya kubaini hatusomisomi tu, taratibu zinafatwa. Na wewe ambaye unatamani kujua kupata mambo yaliyo sawasawa kwa taratibu zake, basi fursa bado ipo. Unaweza ukatuma majina yako ukapewa taratibu namna gani sasa unaweza kufanywa jambo lako kwa utaratibu, kwa taaluma na kwa nyakati husika, namna gani jambo lako linaweza likawa, majambo yakaenda vizuri. Mkasa mzito kabisa umejiri, na sio huo tu, manake yapo majambo makubwa makubwa mazito mazito tumeshayaona huko na tutaendelea kuyaona siku hadi siku kwa namna elimu zinavyofanya. Sasa tunarejea tena katika jambo letu kwa sababu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona mkasa mzito kabisa ambao umehusisha kukusanywa kwa mawimbi ambao yamepelekwa kwa wakati, kwa hesabu maalum.
Ya Allah. Sahih. Sahih. Maalum. Sahih.
Naam, sasa ni namna gani sasa na sisi tukitaka tufanye kwa ajili ya kuwatia adabu hawa watu wasiokuwa na heshima na nidhamu na adabu na mashehe na Waislamu kwa ujumla, nini tufanye? Tukusanye vipi mawimbi ili tuweze kuyatuma katika hali iliyokuwa bora biidhnillah?
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa kuna kitu kinachoitwa ilmu al-awfaqa.
Naam. Naam.
Kuna ilmu ya zile wafqu zinazoitwa hivyo, na tukisema wafqu maana yake ni nini?
Naam.
Ndio baadhi ya vitabu utakuta umeandikiwa murabbaa, kwa maana muthallath, unakuwa imeandikwa sehemu lakini ina vyumba 9, hii inaitwa muthallath.
Naam. Naam.
Alafu kuna murabbaa, sawa, ina mikato 4.
Naam.
Alafu kuna mukhammas, kuna musaddas, musabba, muthamman na kuendelea katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Hizi ilmu ukikuta vile vijumba vimechorwa, usifikiri kwamba ni vijumba tu ukahisi labda ni mtu fulani mshirikina mshirikina hivi kaamua kuandika andika haya mambo. Ni ilmu zinazotambulika na ni ilmu zinazofahamika kwa mujibu wa taratibu za kibaioloji, ndo zinazotambulika.
Naam.
Sasa kwa mazingira kama hayo inakuwaje? Leo tunataka tuone Taslita dharibin ala dhalimin, ikiwa kama kuna mtu amekudhulumu na wewe unataka umtie adabu huyu dhalim ambaye amedhulumu haki yako, unataka awe anakuona wewe umemsimamia na unamchapa bakora, au awe anamuona mtu anamsimamia anamchapa bakora.
Naam. Naam.
Hapa huyu sio jini, sio shetani, wala sio mzimu. Ni ilmu za kawaida tu zinawezekana mtu akazichezea namba, na zile namba baada ya kuzichezea kwako zikaleta mawimbi ambayo yanaweza kusababisha katika hali za namna hiyo. Unajua kuna vitu naitwa alquwatul maghnatisiya, kuna nguvu za kimagneto, nguvu za kismaku zinazokwenda sambamba kutokana na hisabu.
Naam.
Mfano, kabla sijaingia katika ilmu al-awfaqi, ili twende sasa tukaone hapa.
Naam. Naam.
Ukiwa pale nyumbani, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukiwa na television yako, TV yako, ile TV unachofanya pale nyumbani unatazama imma taarifa ya habari, ukapata habari kutoka maeneo mbalimbali, ima ukatazama mpira, anacheza Manchester, wanacheza Arsenal, anacheza Liverpool na mfano wa hayo, ima chochote kile ambacho unachokitazama katika television yako, fahamu ni udhibiti wa mawimbi, tena mawimbi hayo yaliyotokana na kivuli, kivuli hicho cha mtu fulani au watu fulani au wanyama fulani kikachukuliwa kama mawimbi yakatupwa katika tabaka la troposphere.
Naam. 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 Naam.
Tabaka la troposphere nalo likatupa yale mawimbi katika sehemu ya receiver inayopatikana katika television yako.
Naam.
King'amuzi nacho kikang'amua kinachohitajika, television yako ikaonyesha huyu ni Yusuf Diwani.
Naam.
Tunakwenda sawa sawa.
Naam.
Huyu ni nani? Ni Yusuf Diwani.
Yusuf di.
Lakini wakati huo Yusuf Diwani yupo sehemu ya mbali kabisa, na inawezekana ana shughuli zake nyingine kabisa, ila wewe unamuona hapo ulipo amekaa anatoa ilmu, anatoa darsa na mfano wa hayo.
Naam.
Sasa hapa usiseme huyu ni jini. Hii ni ilmu ambapo mawimbi yamekusanywa. Baada ya kukusanywa yale mawimbi yakadhibitiwa vizuri, yakarushwa kwa njia ya hewa.
Naam.
Hewa nayo ipoingiza katika receiver, yakabadilishwa yale mawimbi kutoka kuwa ni mawimbi yalokuja kwa hewa, sasa yakawa umeme, na hapo yakatengeneza picha na taswira ya Yusufu Diwani katika hali ya aina kadha. Hapa kuna vitu vifuatavyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kuna vitu vinavyoitwa almaujatul maghnatisiya na kuna vitu vinavyoitwa almaujatul kahru almaghnatisiya.
Allahu Akbar.
Kuna mawimbi ya kismaku na kuna mawimbi ya smaku pamoja na umeme. Katika mazingira kama haya, hapa hutokea milipuko ya kila namna. Hapa ndipo mahala ambapo umtia adabu adui yako katika hali za aina kadha. Almaujatu taqa, mawimbi ambayo ndani yake yana umeme. Allati tantaju anil kahruba, ni mawimbi ambayo huzalishwa kutokana na umeme. La yumkinu ru'yatuha, kwanza hayo mawimbi namna yalivyo, yakiwa yenyewe kama mawimbi ghafi, yani kama mali ghafi yakiwa katika hali ya namna hiyo, wewe mwanadamu huwezi kuyaona kwa jicho la kawaida hayo mawimbi.
Naam. Naam.
Naona hapo sasa unaanza kunielewa.
Nakuelewa. Naam.
Lakini kadhalika wala mulamasatuha, wala mikono ya mwanadamu haiwezi kuyagusa hayo mawimbi iwapo bado hayajadhibitiwa, yakiwa bado ni mawimbi ghafi, mikono ya mwanadamu hayana uwezo wa kuyagusa, au simauha, au hata kuyasikia hayo mawimbi kama hayajadhibitiwa.
Mawimbi. Naam.
Hata sikio la mwanadamu halina uwezo wa kusikia michakato ya mawimbi hayo katika hali za namna hii.
Mawimbi hayo. Allahu Akbar.
Wallahi naamini kuna watu wenye ilmu hapa wanakaa sawa ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Naam.
Wa maa dhalik, pamoja na yote hayo, yumkinu taaruf alaiha wa rasduha an tariqi ma'rifat athariha wa ma takhlifuhu. Pamoja na kwamba mawimbi hayo hatuyaoni, haina maana hayapo.
Naam.
Pamoja kwamba mawimbi hayo hatuwezi kuyashika, haina maana hayapo. Pamoja kwamba mawimbi hayo hatuyasikii, haina maana hayapo. Inawezekana kutambua uwepo wake ni pale ambapo yanapodhibitiwa yale mawimbi, lakini kadhalika na yakaleta utendaji. Sasa pale kwenye utendaji wake ndipo tunajua ala, mawimbi yapo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hakuna shetani hapa, hakuna jini hapa, wala uchawi.
Naam. Naam.
Ni hisabu za kawaida katika hali za aina kadha.
Naam.
Falau akhadhna maghnatisia, lau kama Sheikh Hussein bin Diwan tutachukua leo sumaku hii, tukaichukua hii sumaku, waqarrabnahu min masamiri, alafu tukaisogeza karibu na ulipo msumari, raaina anna almasamira tanjadhib nahwa almaghnatis, tutaona msumari namna ulivyo utavutika, utakwenda mahala ilipo nini sumaku.
Naam. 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 Sma. Naam.
Katika hali ya namna hii, wataltasiqu minhu, na bila shaka msumari utashikana na sumaku katika hali za aina kadha.
Ma. Naam.
Tunaenda vizuri hapa sasa.
Naam.
Kwa nini inakuwa katika hali ya namna hiyo? Innaha quwwatun khafiyatun kamina, hapa baina ya msumari na baina ya sumaku kuna nguvu inayounganisha baina ya msumari na baina ya sumaku, lakini ni nguvu ambayo haiwezi kuiona kwa jicho la kawaida katika hali za aina kadha.
Sma. Kawaida.
Nataka uone sasa al-awfaq katika taaluma na namba zinazopatikana katika zile wafku ni vipi zinaweza kutengeneza yani aina ya mvutano namna unavyoona baina ya sumaku na msumari, basi ndivyo inavyoweza kutengeneza mvutano baina ya jina na mwenye namba inayokwenda sambamba na jina husika kwa taratibu, ili kudhibiti yale mawimbi, jambo liende katika hali ya aina kadha.
Na msumari.
Na hapa ndipo utaona wale wazee wetu yale walikuwa wakiyafanya ndio hii teknolojia, isipokuwa wao tena walikuwa na ujuzi mkubwa zaidi, isipokuwa wazungu wakaja wakachukua ilmu ile ile wakaidhibiti, wakaita teknolojia katika mazingira kama haya.
Naam.
Wallahi ni hatari sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Sasa hii addat ila injidhab ila jadhbi almasamiri nahwahu waltisaqiha bihi, kuna nguvu iliyojificha baina ya msumari na baina ya sumaku, ndio ambayo imepelekea msumari kuvutwa na sumaku katika hali za namna kadha. Na hivi hivi ndivyo ilmu al-awfaq inavyofanya katika hali za aina kadha. Kwa mfano, yapo mawimbi ambayo yanayobeba sauti.
Naam.
Haya tunaita ni mawimbi na ambayo takriban yanafika megawati ambayo sopungua kuanzia 30 mpaka 300. Yani sauti mimi nikisema unaisikia, megawatt 30 mpaka megawatt 300 ni mawimbi yanaweza kubeba sauti katika hali ya aina kadha. Lakini kuanzia hapo yapo mawimbi ambayo yanaweza kubeba picha katika hali za aina kadha, ikasafiri ile picha kutoka pale kwa yule aliyoyadhibiti yale mawimbi ikaenda kwa mtu fulani. Hapo ndipo akaanza kuona mambo ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa nitoe ilmu kidogo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ili tuone namna gani tunaweza tukamtia adabu kwa mujibu wa ilmu. Hakuna ushirikina hapa, kwa mujibu wa ilmu hakuna uchawi hapa, kwa mujibu wa ilmu hakuna mashetani wala vibwengu katika mazingira kama haya.
Shetani.
Ni hisabu za kiilmu, namna gani unayatega yale mawimbi, vipi unayadhibiti yale mawimbi, na yanawezaje kwenda kutengeneza taswira kwa adui yako akashika adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, jambo la mwanzo kabisa, ikiwa kama aliyekufanyia dhulma ni mtu ambaye anaitwa Rajabu mathalan, tunatolea mfano Rajabu.
Naam. Naam.
Rajab ukiitazama ni jina ambalo lina harufi ngapi?
Tatu.
Ndo naanza hapo sasa, tuone tunadhibiti vipi mawimbi na vipi anakwenda kupata adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakuna uchawi wala ushirikina, ni hisabu za kawaida katika kudhibiti mawimbi yanayokwenda sambamba na namba ya Rajab na kadhalika. Rajab wakati ya adabu biidhnillah. Tunachukua Rajab, andika neno Rajab, andika re, jim na be. Ukishaandika re, jim na be, kinachotakiwa ufanye sasa hapo, andika yani re weka katika chumba kimoja, weka mistari hapo. Jim weka katika chumba cha pili, weka mistari hapo. B weka katika chumba cha tatu, weka mistari. Utapata kitu kinachoitwa muthallathi, kwa maana ni umbo ambalo lina ni boksi ambalo lina vyumba vitatu vitatu, kwa maana 9 katika mazingira kama haya.
Namba 9. Naam. Naam.
Nataka tuone waves namna zinavyofanya kazi zake kwa taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukishaandika Rajab, sasa nenda katika chumba cha pili, anza na B, alafu nenda na re, alafu malizia na jim. Nenda chumba cha tatu, anza na jim kulia kwako, alafu fatia B, malizia na re. Katika hali za namna hiyo tunakuwa tumepata maneno yanasomeka hivi.
Naam.
La juu tunalisoma Rajabu, inayofuatia tunasoma Baraju, inayofuatia tunasoma Jabaru. Tukianza juu kuja chini tutasoma Rabajun, ya pili inayofuatia Jarabun, na ya tatu inayofuatia Bajarun.
Jarabu, Bajaru.
Unaona jina la Rajab lilivyopasuka pasuka hapo?
Naam.
Kuna maana namna gani tunapasua yale mawimbi na namna gani tunayatafuta sasa yale mawimbi kuyadhibiti kwa pamoja, tukamtie adabu kwa kuwa yeye ndo ametudhulumu katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Mayahudi walipoona maarifa haya wakayatengenezea mazingira ili watu waanze kuyapiga vita kwa kuwa ni hatari. Yani Muislamu alosoma vizuri ilmu hizi wala hana haja ya kubeba mabomu makubwa makubwa kwenda kupambana na watu ambao wana nguvu nyingi, watakuumiza tu. Cha msingi tulia, fanya majambo taratibu bila ya jasho, uone mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa baada ya kuandika katika hali ya namna hii, pia kuna unaweza ukaandika kwa harufi al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, au unaweza kuandika kwa namba, inategemea unataka jambo liwe na wepesi au uharaka wa namna gani katika hali ya namna hii.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa kama kwa namba utaandika hivi, re ni katika qaimat hurufi al-abjadia ni namba 200, b yani jim katika qaimat hurufi al-abjadia ni namba 3, na b nayo ni namba 2.
3. Naam. 2.
Kwa hiyo utaandika 200, alafu utaandika 3, kisha utaandika 2.
3. 2.
Ziweke katika vijumba, unapata muthallath. Kwa maana boksi ndani yake lina vijumba 9 katika hali za aina kadha.
Jumba.
Katika hizo sasa vijumba hivi utakaofanya nini? Kijumba cha kwanza, yani sehemu ya juu, partition ya juu itakuwa na 200, alafu chumba kinachofuatia 3, chumba kinachofuatia 2.
Naam. 3. 2. Naam.
Shuka ya chini kidogo itaanza na namba 2, inayofuatia namba 200, inayofuatia namba 3.
2. Tia namba 3. Naam.
Malizia floor ya chini kabisa ambayo utapata namba 3, itakuja 2, kisha itakuja 200 katika hali za aina kadha.
Namba 3. 200. Naam.
Baada ya kuja katika mazingira kama haya, Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, sasa unaanza kuona hizi hisabu namna zinavyokaa katika mazingira kama haya.
Naona. Naam.
Hapa tunatafuta ihtizazatu wal maujat, mitikisiko ile na mawimbi, namna ya kuyadhibiti biidhnillah Na sasa tuyaachie kwa namba ya Rajabu mahala alipo, yaende kama mawimbi na kisha yakafanye kile ambacho tunakusudia kifanyike, kama jinsi ambavyo yanakuja mawimbi katika TV yako ya Ronaldo akiwa anacheza mpira na yakafanya kile unachotaka kukiona kwa Ronaldo wakati anafanya katika mazingira kama haya.
Naam.
Ilmu ni ile ile shekhe. Yaani walichovuna hawa mabwana wameivuna ile ilmu yetu, alafu baada ya kuivuna wakaitengenezea kinachoitwa teknolojia.
Wakabadilisha.
Na baada ya hapo sasa tufanye nini kuwapoteza maboya? Tutengeneze timu ya watu ikakanushe ile ilmu ili ile ife ibakie hii tuliokuwa nayo sisi. Yaani ni hatari sana ndugu zangu. Mambo ndiyo yale yale katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, hapa sasa kuna ilmu kadha. Mmoja, kuna vitu vinavyoitwa miftah. Lazima ujue huu muthallath wakati unaandaa ili boksi, namba zinazofungua ni zipi.
Naam.
Kama jinsi ambavyo katika television yako kuna kitufe maalum, ukibonyeza pap TV inakuwa on.
Naam.
Basi kadhalika na hizi namna zilivyo ziko hivyo hivyo, kuna miftahun, kwa maana kuna chumba maalum ambacho hicho hapo ndiyo kuna TV on. Twende vizuri hapa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Lakini na ndani yake kuna vitu vinavyoitwa almighlaq. Almighlaq maana yake ni kile kitufe sasa cha kuzima hiyo TV yenyewe baada ya kuwa tayari umeshafanya nini?
Umeshawasha.
Umeshamaliza kufanya kazi yako, kutazama ulichokitaka katika mazingira kama hayo.
Naam.
Sio kila kijumba tu unakurupuka kurupuka, zina taratibu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam.
Lakini kuna vitu vinavyoitwa al-adlu. Al-adlu nayo bila shaka inapatikana katika ilmu hii. Takwenda haraka haraka kidogo, alafu episode ijayo ndo nataka sasa tuanze kuchambua tena, tutaichambulia ubaoni ili watu waelewe kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah.
Naam.
Alafu muone kama kuna uchawi hapo, alafu muone kama kuna ushirikina hapo, alafu muone kama kuna shetani kama wanavyodanganyana baadhi ya watu. Yaani ile akataze pale, katumwa jini, katumwa jini. Jini gani anayetumwa hivi? Jini anatumwa mazingira haya. Yaani vichekesho kabisa. Yaani ukitazama watu wenye akili ndogo unaishia kuwarehemu tu shekhe. Mtihani mkubwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kuna kitu kinachoitwa jabrun. Jabru ni nini? Ni mahala pa kuongeza channel. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Ni mahala pa kuongeza nini?
Channel.
Katika hicho kiboksi cha Rajab kuna sehemu pa kuongeza channel. Kama jinsi ambavyo ilivyo nyumbani kwako una kitu kinachoitwa king'amuzi.
Ndio.
Sawa?
Naam.
Na king'amuzi hiki ili channel ziwe nyingi, lipia vizuri. Ukilipa sijui shilingi 3000 utaona channel mbili tu. Ndivyo ilivyo. Ukilipa 15,000 utaona channel nyingi kidogo.
Utaona channel
Ukilipa 23,000 utaona channel nyingi zaidi.
nyingi zaidi. Naam.
Yaani jinsi unavyolipa basi na ndivyo wanakuongezea mfumo wa mawimbi katika televisheni yako. Shehe, ni hatari, watu wana ilmu. Yaani hizi ilmu ukiziona ni ilmu za mashehe wetu, ilmu za wazee wetu, wazungu wamedhibiti katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa wewe unakaa unashangaa. Wallahi ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Hapa ndipo tulipozidiwa hisabu. Lakini sisi hisabu zetu ziko juu sana kuliko hata hicho kinachoitwa teknolojia kwa sasa.
Tulipigwa hapa.
Hatari sana.
Allahu Akbar.
Sasa hii jabru na inakwenda sambamba kutokana pia na aina ya king'amuzi chenyewe Sheikh.
Naam.
Kuna king'amuzi cha Azam kina mawimbi yake.
Naam.
Kuna king'amuzi cha Continental kina mawimbi yake.
Kina mawimbi yake.
Kuna king'amuzi cha Star Times kina mawimbi yake, na ving'amuzi vingine vina mawimbi yake.
Kina mawimbi yake.
Sasa wewe ukitaka kutazama mawimbi yaliyo katika Star Times unakwenda kutazama katika Azam, wakati mwingine usiyapate kabisa.
Na hata ilivyo Sheikh, hata quality yake inapishana kidogo.
Na sahihi kabisa.
Kiangalia huku channel ni ile ile, mtazamo huku na kule unakuta ni vitu tofauti.
Tofauti, quality inakuwa tofauti kutokana na namna ya utegaji wa yale mawimbi yenyewe katika hali ya aina kadha.
Naam. Inakuwa tofauti. Mawimbi. La.
Subhanallah, wallahi, yani hebu tuamkeni jamani. Sasa huyu bwana yeye Bwana Rajab kadhulumu, inatakiwa ashughulikiwe apate adabu. Ni lazima tukusanye kwanza mawimbi kama jinsi ambavyo tulivyosema hapa, tumekusanya mawimbi kwa maana 200 2 3 3 200 2 2 3 200.
3 200.
Hapa tumekusanya mfumo wa mawimbi.
Mawimbi.
Sasa tunataka tufanye nini? Sikiliza sasa, hapa ndio hatari inayokuja. Sasa ili mawimbi yaweze kwenda, lazima kuna vitu vinavyoitwa alfuladh. Tuliona katika darasa lililopita almuqhal, tukaona receiver lazima zifanye kazi, tukaona transistor lazima zifanye kazi ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha, ili ipatikane inaitwa television, ili ipatikane inaitwa radio, ili ipatikane inaitwa simu na mfano wa hayo.
Naam. Receiver. Naam. Resistor lazima zifanye kazi. Naam. Naam. Naam.
Lazima hivi vitu vifanywe katika hali za aina kadha. Sasa idha aradta taslita dharibin ala dhalimin, ukitaka sa mtu aliyokudhulumu mahala alipokaa, nyakati zote yale mawimbi yanayohusiana na yeye yawe yanamuonyesha muda wote anachapwa bakora, muda wote anapigwa, muda wote anasibiwa na madhara ya aina kadha wa kadha.
Naam.
Lengo la msingi arudishe haki kwa mwenye haki yake, ili huyu mwenye haki baada ya kurejeshewa haki yake ategue mwenendo au ategue mwelekeo wa yale mawimbi katika mazingira kama haya.
Mwenyewe haki yake.
Tunakwenda vizuri.
Naam.
Sasa nini ufanye? Faktubil walwafqa, andika huu wafqu. Huu wafqu maana yake nini? Uliokwenda na jina la Rajab, kwa kuanza kwa utaratibu wake. Namba ya miftah iandike katika miftah, namba ya mighlaq iandike katika mighlaq. Usichanganye changanye mambo. Ukichanganya changanya mambo haiwi, kwa sababu hujadhibiti yale mawimbi, hujui namna yanavyotakiwa kudhibitiwa.
Naam.
Na ndio maana tukasema darsa hii tutaisoma ubaoni, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, ili watu waelewe kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Baada ya hapo utaandika wafku ala udhmati kalbin, katika mfupa wa mbwa. Mbwa huyu mbwa kafa, mbwa mfupa wake umekauka, chukua andika sa ule wafku ambao ndani yake una nini, ambao wafku ni jina tu la bwana mkubwa Rajab. Lengo la msingi ni kutega yale mawimbi.
Mawimbi.
Hakuna shetani, hakuna mchawi wala jini. Swali ni moja tu, kwa nini ukawa ni mfupa?
Mfupa wa.
Kitaalamu mfupa wa mbwa ni mfupa ambao una quwwatul maghnatisia, una nguvu ya kimagneto, yani ya kimvutano.
Naam.
Ndio maana inakuwa katika mazingira kama haya. Maana ya kuchora pale ni sawa na wewe uchukue bati.
Naam.
Le bati sasa unatengeneza kapasita ya kuweza kudhibiti kiwango cha umeme katika mazingira kama yanayohitajika.
Naam.
Sasa wakati unadhibiti kile kiwango cha umeme, ni lazima kuwe na mawimbi yanayokwenda kwa hisabu maalumu kutokana na kudhibiti kiwango cha umeme, kwa sababu ukiwa mkali sana unaweza kuleta madhara.
Naam.
Na ndivyo ilivyo kwa huyu Rajabu ambaye tunataka awe mtu anamchapa bakora na nini. Kwa hiyo tukizidisha zaidi inawezekana tukamkosa kabisa katika hali za namna hii. Kwa hiyo ndo lazima tujue miftahi iko wapi, mighlaqi iko wapi, jabru iko wapi, adlu ipo wapi, na mfano wa hayo, ili tutengeneze vitu kwa taaluma na maarifa ya hali ya juu.
Iko wapi? Jabru iko wapi?
Hapa hakuna uchawi, hakuna ushirikina wala hakuna shetani, Sheikh.
Naam.
Ni hisabu za kiilmu za kawaida sana katika mazingira kama haya.
Naam.
Baada sasa ya kuwa umeandika katika ule mfupa, unachokifanya ni nini? Hapa naomba tuende vizuri.
Naam.
Unauunguza ule mfupa ambao ndani yake una hisabu na namba za transistor ya bwana mkubwa nani?
Rajab.
Rajab. Baada ya kuunguza sasa, unachukua lile jivu lake unakwenda nalo katika mahabirih, katika sehemu ambapo upepo unavuma. Urushe ile jivu lichukuliwe na upepo lisafiri. Wakati linasafiri lile jivu moja kwa moja, kwa mujibu wa maalumati, huenda na kufata zile namba na kufata zile waves ambazo zinavyoelekeza pale mahala.
Naam.
Ni baada ya kufika kwa yule mtu ambapo tayari waves zinaelekea upande wake, hapa sasa yule bwana atakuwa anaona kama unavyoona television katika mazingira kama haya. Akiwa katika mazingira kama haya, na kwa kuwa ile ni hali ambayo hakuizoea, itabidi awe muoga. Na kwa kuwa itabidi awe muoga, itabidi ajue kabisa haya yananitokea kwa sababu nimedhulumu.
Dhulumu.
Lazima amtafute aliyomdhulumu, ima akamuombe msamaha au arudishe kilichodhulumiwa katika mazingira kama haya.
Dhulumiwa.
Kesho huyu huyu atakuwa balozi wa kumwambia mtu mwingine fulani, usimdhulumu, adhulumiki katika mazingira kama haya.
Naam.
Nusura imepatikana kwa Waislamu, Nusura imepatikana kwa wengine ambao walitamani kuja kudhulumu katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Hussein bin Diwan, hapa hakuna uchawi, hakuna ushirikina, wala hakuna shetani aliyotumwa, bali ni hisabu tu za kimaarifa na waves zikafanya kazi katika utaratibu wa hali ya namna hii.
Naam.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kumjia Bwana Mtume ilikuwa nini?
Ilmu, soma.
Iqra, soma.
Soma.
Ya manake ni ilmu, na kila kitu kwa ilmu kinafika mahala pake, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa uchache sasa watu watakuwa wameshtuka katika hili. Tutaanza sasa kulifanya darasani alifu kwa ujiti, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tayari tumeona namna gani sasa mwanzoni, namna gani tunaweza tukadhibiti mawimbi na namna gani pia tunaweza kumtia adabu yule aliyedhulumu. Na hapo sasa bado kuna mambo mazuri sana hapo ndani, hapo ndo kuna mambo mazuri. Kwa hivyo darasa hili hapa lilipoishia, ujue panapoendelea hapo ndo kwenye majambo yenyewe. Sasa vipi unaweza ukafanya ili majambo yaende kama namna ulivyoyalenga? Tumedhulumiwa sana sana, tena wakati mwingine unaona hata aliyodhulumiwa alikuwa hana sababu yoyote ya kudhulumiwa kwa hali aliyonayo, lakini kadhulumiwa tu.
Sahih.
Sasa nini tunaweza kufanya? Wewe ambaye umeshadhulumiwa, tumechukuliwa na maneno ya kejeli hapa na pale. Sasa tunasema wakati huo umefika mwisho. Nini tufanye? Tutumie maalumati kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu, majambo yataweza kwenda vizuri. Lakini we ambaye una haraka ya kurejeshewa majambo yako, bila shaka ni wakati sasa wa kuamua. Fanya utaratibu, tuma majina na upewe taratibu zake, nini naweza kufanyika kwa utaratibu gani na vipi yatakiwa wewe uifate taaluma na matibabu yake, sio matibabu ya kufate wewe unavyotaka. Kwa sababu kuna watu wengine wao wanataka kurahisisha mambo ya mepesi tu.
Kabisa.
Yaani unamwambia bana, jambo lako nataka kadha kadha kadha, mbona nyingi sana? Nyingi.
Sasa nyingi sana, wewe ungefanya hilo jambo lako mwenyewe.
Eti nakwambia nyingi sana bwana. Sasa nyingi sana hivi kweli, kwa hali tu ya kawaida watu wamekaa mpoteza miaka kadhaa, yampoteza kiasi gani na mpoteza muda wao kwa namna gani, afu unasema nyingi sana. Fursa ni hii, wakati ni huu. Hebu tuamue sasa, tuonyeshe heshima, tuonyeshe hadhi na tuweze kuogopwa na majambo yetu yataweza kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema fursa ipo wazi, tuma majina yako, ile ofa imeshamalizika. Manake wewe sasa hivi ni kujipanga wewe mwenyewe ufanyiwe kwa utaratibu wako. Wewe ambaye unataka kuungana baina yako na mwenzio, wewe ambaye unatamani kupata cheo, unatamani kuongezewa daraja pale ulipo kwenda sehemu nyingine, fursa na wakati ndio huu sasa. Wewe uliodhulumiwa, wakati ndio huu, chukua hatua, fanya ili nawe upate yale yaliyokuwa mazuri kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kuwa mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lijalo. Jiandae, hapa ndani ni patamu zaidi. Endelea kutufuatilia na kuwa miongoni mwa familia ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.